Wambea wanasema utajiri wa ndugu yetu msanii wa Bongo Flava Tanzania unazidi kuongezeka. Wengi tulikuwa tunafahamu kwamba amewekeza tu kwenye vyombo vya usafiri majini. Tulikuwa tunafahamu tu anamiliki makazi jumba Marekani. Na sasa wambea wanadai kwamba eti mzee baba AY amewekeza katika kiwanda cha kuzalisha vinywaji vikali. Oya, sio mchezo ujue, sio poa. Inasemekana lakini eti mzee wa komesho AY Master.
Huyo Niajere.
Poa poa, ndugu yako wa damu hapa naitwa Soudy Brown. Vipi ndugu yangu, bado upo mtoni nini?
Ah, mimi nimesharudi zangu Bongo. Vipi fresh?
Freshi, nimekutafuta sana kaka. Sasa una kifua wewe?
Ehe, kifua gani?
Bwana, nimewakuta Wambea huko wanasema bwana AY anazidi kuongeza utajiri.
Mimi? Kwa nini? Tunapambana tu taratibu taratibu mzee wangu unanijua.
Hii sio taratibu taratibu hii.
Ipi hiyo sasa?
Uwekezaji wako ni mzito. Sema Forbes tu wanajifanya hawakuoni.
Ah, hizo Forbes huko baadaye huko mbele, lakini sasa hivi bado tuko kwenye level ya katikati kidogo. Ngoja tupambane, tuwafunze na wanaotufuata na wengine.
Sawa sawa. Nimewakuta Wambea wana discuss, wanasema kwamba unamiliki chapa ya kinywaji kikali.
Ah, nani hao?
Ah, mjini hapa mimi nina connection kubwa ya masnichi wazuri wazuri. Wanasema umekiona kile kinywaji? Mzuka Gin ya AY ile.
Mzuka ya kwetu wote ndugu yangu bana. Ya ndio imeingia katikati hapa, imeingia sokoni na itapatikana karibuni hapa, itapatikana kila sehemu ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Lengo pia ni unakuja na idea alafu unatengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine ambao wanahitaji ajira, basi tunasogezana kimaisha. Tunapelekana mjini wanasema.
Sawa sawa. Kiwanda cha kuzalisha Mzuka Gin kimeajiri watu wangapi?
Bado tuko kwenye small scale, ina watu ambao kwa kama 40 kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tunazidi kusogea zaidi. Ndio maana tunapambana nayo, unaona napambana nayo na uhakika itakuwa poa zaidi. Ina ladha nzuri na ina taste nzuri.
Okay.
Nitakuletea hata wewe mwenyewe utaionja pia, au unaweza kukutana nayo huko ukaionja ukanipa feedback.
Mimi nakutana nayo sana huku na naipiga.
Ah, kwani sina kuamsha vizuri kabisa mzee wangu au?
Sana sana.
Yeye bana, tunapambana mzee wangu.
Ni wazo ambalo ulikuwa nalo muda mrefu sana?
Kama miaka 4 nyuma au 5 iliyopita.
I say.
Kwa sababu kiukweli ni kwamba unavyofanya mziki lazima unaanza kutengeneza na ajira kwenye upande mwingine pia kutokana na talent yako na vitu kama hivyo. So tumeona tufikirie kitu ambacho kinaweza kika ukawa ukipita mtaani unakutana na brand yako iko. Si unajua? Wanamuziki wengi sana wana ndoto ya aina hiyo. Yaani wana ndoto za kuweka brand zao mtaani na wengine wameshazifanya, umeona? Kwa mimi nikasema pia ni lazima pia nitaweka na mimi kitu yangu ingine pambane nayo vizuri. Lakini ni kinywaji kizuri sana. Na make sure baadaye hapo mbele tukishakuwa wakubwa wakubwa kama nyie, basi tutaleta hapo tusogeze mambo. Unaweza kushangaa baadaye Mzuka inasukuma fiesta.
Hatari.
Mzuka mzukani.
Kwa nini Mzuka?
Jina liko vizuri kwa sababu inawapatia watu mzuka. Wanaweza kufurahi, wanaweza kuenjoy, wanaweza kujadiliana, wakabadilishana mawazo, wakatengeneza na wenyewe biashara zao zingine kwa kupitia kuinywa hiyo kitu.
Okay. Okay.
Yes.
Na
Kwa nini ilichukua muda mrefu sana tangu kupata wazo kuja kuzalisha kinywaji mpaka kuingia sokoni?
Mawazo yanaenda tofauti tofauti, unajua? Unawaza waza hichi, mnawaza hichi, mnaenda hichi, mnawaza hichi. Unajua ile? Kwa hiyo mpaka imeingia, nashukuru Mungu kwamba imeingia na inaanza kutembea sokoni sasa hivi. Kwa hiyo sometimes wazo alianzi wiki iliyopita. Kuna wakati unaweza kuona kitu leo lakini kumbe kimewazwa 10 years ago.
Sawa sawa. Bana, hongera sana kaka.
Asante sana bana, tutakaribia, asante sana, na kama unavyojua mzuka kama wote.
Nimeona mzee Kigogo Warioba aka Mzee Mkono tayari ishafika kwake.
Haya, Kigogo nani TID?
Ndio.
TID katika wale watu ambao mwanzoni kabisa waliweza kuitest pia wakaipenda, na nawakaribisha artist wengine pia tusapotiane, kwa sababu unaangalia Sudi, hata Mtoni vile unaona watu wana masiroke yale wakina Didi wakina nani, wanasapotiana hivyo, unajua na wewe pia ukiwa na product yako tunasapotiana, yani ni ushindani, lakini hapo hapo pia tunasapotiana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kitu kama hicho. Hata kuna wengine pia wameshaweka kwenye videos na nini, kwa hiyo fresh, yani ni kitu kizuri sana.
Ah, Mzuka kumbe imeshaingia kwenye music video ya nani hiyo?
Ah, ishaingia lakini mpaka utaiona mwenyewe, siwezi kumtaja mtu ambaye amesha support.
Hiyo music video imeshatoka au bado?
Kazi haijatoka bado, yes.
Ah, okay.
Utaiona sana Sudi, utaiona sana. Na ni kinywaji cha watu wote, rika zote, yani kuanzia miaka 18 kuendelea, kwa wanawake kwa wanaume wanaweza kuinywa. Unaweza kuchanganya na kitu, unaweza kunywa yenyewe, unaweza kuweka na ice, ni good.
E bwana we, mzuka mzukani.
Aya, tawanyika!